Ni katika uchambuzi wetu wa habari za moja kwa moja hapa ambazo zimetufikia, tunaanzia kule nchini Tanzania moja kwa moja pale katikati ya mji kabisa hapo Dodoma, ambako mbunge huyo wa Singida ni mbunge asema serikali lindeni rasilimali. Huyo ni mbunge wa Singida Mashariki Miraji Mtaturu akizungumza bungeni alipokuwa akichangia mjadala wa kupitisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023 jijini Dodoma hii leo. Mtaturu ameitaka serikali ijikite kulinda rasilimali isiache watu wachache kuharibu vivutio vya nchi ikiwemo maeneo ya Ngorongoro. Naye padri aliyeuawa kule Mbeya kuzikwa hii leo. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Mbeya Gervas Nyaisonga amewaongoza waumini katika ibada ya kuuaga mwili wa aliyekuwa padri wa kanisa hilo wa shirika la wamishonari wa Afrika White Fathers Michael Samson aliyeuawa Juni tarehe 11. Padri Samson raia wa Malawi aliuawa na watu wasiojulikana kwa kukatwa katwa mapanga na viungo vyake kutenganishwa, huku mwili wake kutupwa katika mto Mteta maeneo ya Sabasaba jijini humo, ambapo siku hii ya leo ya Alhamisi Juni tarehe 16 anatarajiwa kuzikwa katika makaburi yaliyopo Mwanjelwa. Na tukirejea pale Dodoma ambako nywele bandia zilivyozua hoja pale bungeni. Hizo ni nywele bandia na hiyo ni baada ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukubaliana na kuongeza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi asilimia 35 kwenye nywele bandia. Hii leo kumeibuka mzozo bungeni baada ya mbunge kuishukuru serikali kwa kuchukua hatua hiyo, akidai kwa kufanya hivyo ni kuwataka wananchi wawe asili natural, jambo ambalo amesema ni zuri. Na tukisalia hapo hapo mjengoni pale Dodoma, huyo ni spika wa bunge ameweza kuwaita mawaziri wale watoro wote waitwa pale bungeni. Huyo ni spika wa bunge Dr. Tulia Ackson amewataka mawaziri waliopo bungeni na kuwaita manaibu na mawaziri ambao hawapo ndani ya ukumbi wa bunge na kwamba wanatakiwa kuwepo wakati wote ambao wabunge wanajadili bajeti ya serikali ya mwaka 2020-2023. Akizungumza hii leo Alhamisi Juni tarehe 20 mwaka 2022, Spika Dr. Tulia amesema katika mjadala huo wa bajeti kuu ya serikali zinajadiliwa hoja za kila wizara na kila wizara itapewa fursa ya kujibu hoja zake. Waheshimiwa mawaziri mliopo, naomba muwaite na mawaziri walioko Dodoma ambao hawana ruhusa ya kutokuwepo bungeni na hawajasafiri na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na hawajasafiri kwenda popote waje bungeni, alisema Spika wa Bunge wa Jamhuri la Muungano wa Tanzania Tulia Ackson. Na tukisalia hapo hapo bungeni hii leo, hiyo ni kamati ya bajeti yatoa ushauri kuhusu deni la serikali. Hiyo ni kamati ya bunge ya bajeti imeweza kuishauri serikali kupima uhimilivu wa deni kwa kutumia kiashiria cha makusanyo ya mapato ya ndani kwa ulipaji wa deni. Hayo yamesemwa hii leo na mwenyekiti wa kamati hiyo Daniel Sillo wakati akiwakilisha maoni ya kamati ya bunge ya bajeti kuhusu mapendekezo ya bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Amesema deni la serikali hulipwa na makusanyo ya ndani na ni malipo ya lazima first charge katika matumizi ya serikali. Na tukisalia hapo hapo bungeni hii leo, Tembo Warriors walivyoingia bungeni, tukiona hapo katika habari picha, hao ni Ni mpambe wa bunge akiongoza wachezaji na viongozi wa timu ya taifa ya soka la walemavu Tembo Warriors kuingia bungeni jijini Dodoma hii leo kwa ajili ya kupongezwa baada ya timu hiyo kufuzu kushiriki kombe la dunia itakayofanyika nchini Uturuki. Hapo katika habari picha kama unavyoona, hao ni Tembo Warriors walivyokuwa wakiingia pale bungeni Dodoma. Tukisalia hapo hapo bungeni kwa waziri wa nchi katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, ameweza kutoa maelekezo ya michango kule mashuleni. Huyo ni Innocent Bashungwa ameweza kuwaagiza wakuu wa shule nchini kuwashirikisha wazazi na walezi katika kupanga michango kabla ya kuanza kutoza. Tukisalia hapo hapa bungeni, naye spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ameweza kutoa maelekezo kabisa kuhusu timu za taifa kupewa kigezo kuingia hapo bungeni. Huyo ni spika wa bunge Tulia Ackson amesema kuanzia sasa kutakuwa na utaratibu wa kuzialika timu za taifa zitakazofuzu kucheza kombe la dunia bungeni. Dr. Tulia ametoa kauli hiyo bungeni Dodoma leo Juni tarehe 16 mwaka 2022 baada ya timu ya taifa ya watu walemavu nchini kukaribishwa kwa ajili ya kupongezwa baada ya timu hiyo kufuzu kushiriki kombe la dunia. Na tukiwa bado tuko pale katikati ya mji mkuu kabisa wa Tanzania pale Dodoma, tukiona hapo katika habari picha, hao ni viongozi wa dini wakiwa wana wasili pale bungeni. Hao ni viongozi wa dini watinga mjengoni. Naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdalla Ulega katika habari picha upande wa kulia akifurahia jambo na viongozi wa dini ambao ni wajumbe wa kamati ya amani na jumuiya ya maridhiano Tanzania walipotembelea bungeni wakati bunge likiendelea na mkutano wa 7 wa bunge la bajeti jijini Dodoma hii leo. Na tukielekea kule viwanjani katika tetesi za soka hapa nchini Tanzania, katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC, Dar es Salaam Yanga African yawa bingwa wa ligi kuu mwaka 2021 2022. Tukiona hapo katika habari picha, hicho ni kikosi Yanga kabisa ambacho klabu ya Yanga imeweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu bara kwa mara ya 28 baada ya ukame wa msimu minne, huku ikiwa na michezo mitatu mkononi kufuatia kuifunga Coastal Union ya Tanga mabao 3-0. Hivyo katika habari picha hapo tukimwona huyo ni striker mpya kabisa, mshambuliaji wa Dar es Salaam Yanga African, huyo sio mwingine bali ni Yakubu Songe akitazama mechi ya timu yake dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, huku akiwa amevalia jezi yenye jina la Stephane Aziz Ki anayechezea ASEC Mimosas. Huyo ni Azizi Ki akiwa ni mshambuliaji Yakubu Songe akitazama mechi huku amevalia hiyo jezi yenye jina la Stephane Aziz Ki anayechezea ASEC Mimosas.